Kinachoniumiza kichwa kila kukicha, minomba dua au siku ndo ijafika, maana naamini unasikia na Mungu wewe ndo unajua kupata kwangu na kukosa kwangu, hayo mengine mi sijajua, oh, sijajua au nibadili kuomba kwa siri, niombe hadharani, oh, hadharani. Naomba angalau kama milango ni ngumu kufungua, naomba angalau
Da, sikujua kama kichwa cha kuku milele hakibebi mzigo, na nyuki japotoa asali, lakini hawezi kamwe kuwakumbatia. Chacha, mama kabla ya kuondoka katika uso wa dunia alisema, mwanangu, wanaume sio suruali, suti wala tai, isipokuwa ukomavu, weledi na mtazamo. Ikiwa tunatamani kuchanua kama waridi kwenye bustani, basi ni lazima tujifunze sanaa ya kubadilishana miiba. Ugumu utakufanya ung'ae, na siku zote alama ya kuongeza inatengenezwa na alama mbili za kutoa. Hiyo inamaanisha kwamba mambo yote hasi yanaweza kubadilisha kuwa chanya kwa bidii yetu na mtazamo chanya. Hatimaye mwanangu Sofia ni wakuniita mjomba au baba. E Mola nisaidie.
na kinachoniumiza kichwa kila kukicha, minomba dua au siku ndo ijafika, maana naamini unasikia na Mungu wewe ndo unajua kupata kwangu na kukosa kwangu, hayo mengine mi sijajua, oh, sijajua au nibadili kuomba kwa siri, niombe hadharani, oh, hadharani.
Yaani tukiendelea kama hivi tulivyofanya hivi, na imani kila kitu itakuwa kizuri sana.
Na hivi
Kwa sababu kazi ya leo ilikuwa kali sana.
yes, na hivi ndivyo tunavyotakiwa tu tunachapa kazi. Unajua hata tukiendelea hivi kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Mambo mrembo, samahani, naomba nikuulize kitu tafadhali.
Bro, vipi? Mbona sikuelewi?
Kusema kweli yule binti ni mzuri sana, yaani hadi nahisi kuvurugwa.
Sawa, hamna taabu. Kama umempenda, itabidi utafute muda sahihi wa kumtafuta. Maana anaonekana kama mgeni hapa kijijini, sijawahi kumuona.
Lakini mbona ghafla alafu katoweka eh? Sija akawa jini huyo.
Hamna bana.
Anyway, lazima nimtafute.
Sawa sawa baby.
Eh.
Mapenzi ni bana.
Nadhani kila kitu kiko salama sasa. Na hadi magurudumu mabovu nadhani fundi kayaziba yote na nimekuja nayo.
Sawa. Na hata hivyo nilikuwa nimesahau. Na Mashati alipishile chai yako ya juzi. Na amesema umsamee sana. Maana mambo yake yalikuwa marefu.
Haina neno mwamba. Ndio wateja wenyewe sasa tufanyeje? Wakati mteja mfalme.
Aisee, hapo wahenga walitupiga sana. Sasa mimi ninachojua mfalme ni wa kiume, Yesu la kike ndio mfalme wa pena.
Ila Katacho anapenda sana kuleta utani kwa vitu serious.
Sasa si ukweli, wewe ushaona wapi mfalme wa kike?
Anyway, okay. Vipi kwanza biashara leo? Maana riziki ya mbwa iko miguuni mwake, vinginevyo tutatafutana.
Hamna, amesalia madumu mawili tu.
Tutapitisha Franco Hotel mapema juu tuko na oda yao. Na muda huo mimi nitakuwa tayari nishateremka mtoni.
Kama ulivyoagiza mkuu wa kazi.
Shoga yangu, naona leo tunapika pishi la Kisomali dada.
Ndio dila shoga yangu nakwambia. Ubobo wa leo. Wanazi na chatangu bibia. Si ushinde hapa tu leo.
Aka mwenzangu, mimi nilikuja kukupa hai tu. Ah, wewe mwenyewe chakula nyumbani unakiona kama sumu.
We, tena ukome. Hivi cha kunishinda kula chakula cha mamangu binti Msimu nini?
Kamtangaze, mbona binti Msumi?
Jamani, jamani, jamani. Naombeni ubuyu nami ni unyonyi, maana sio kwa kicheko hicho.
Dada, we andaa mate. Maana.
Regina mrembo na nusu. Karibu mwaya.
Asante shoga, nimekuja tu kumpitia huyu mwa fulani anishindikize gengeni mara moja.
Jamani, gengeni kwema huko? Maana
Tena bana. Ah, twende bana.
Baby, hello my light ungekuona niona, light ungekuona niona, vile kila time nakonda nawaza hey, hey, jinsi gani kukueleza au mimi sijui kubembeleza, sinikatae utaniumiza, kupenda kukuacha sitoweza. Hello my light ungekuona niona, vile kila time nakonda nawaza jinsi gani kukueleza au mimi sijui kubembeleza, sinikatae utaniumiza, sitoweza.
Ah, Sharukani.
Hello.
Naona upo kwenye hisia kali ya toto la Kiarabu. Eh? Hayo ndio inaitwa mahaba ni uwe sasa.
Amna mdogo wangu, unajiburudisha tu, yaani burudani namaanisha.
Alafu unaonekana unampenda sana yule binti eh?
Da, kusema kweli namfikiria sana yule binti, namfikiria sana yaani, najiona kabisa niko katika wimbi zito la mapenzi, maana
Maana nini kaka? We ongea tu. Maki nimeshakusikia, nimesikia kila kitu.
Ah, wewe nawe upitwe na kitu. Utakuja kuzeeka vibaya wewe kama kidude.
Sasa niambie. Upo kwenye penzi jipya?
sababu ndio chakula ni kitamu.
Ila kaka, acheni kunizuga. Naomba mniambieni ni kipi kinachoendelea, maana hapa nipo njia panda.
Kaka Zubi. Kadada tatoto fulani hivi hapa mtaani kwetu. Hivi anaitwa nani yule kaka?
Bila shaka Sofia anajua jina lake vizuri.
Mimi tena.
Sikiliza. Jana wakati tunaingia hapa ndani ulikuwa na marafiki zako hawa wawili. Sisi tukiwa tunaingia na wao wakawa wanatoka. Alafu kuna mmoja hivi, kuna kile kimoja cheupe cheupe hivi kizuri hivi ambao mlikuwa nacho.
Kwa hiyo mnamzungumzia Regina.
Yes, bila shaka atakuwa ni yule.
Itakuwa ni huyo Regina.
Sasa vipi vile mama mbuzi ujue.
Haya, utasaidiaje hilo swala?
Kwani kaka yeye anasemaje?
Unajua mimi ninachotaka kwanza nikutane naye. Nikikutana naye, yani nikutane naye ili tuweze kuongea kwa kina.
Hilo tu. Basi niacheni mimi. Limeisha hilo.
Hapo Chacha, nikubali chachkali wangu.
Msijali kaka zangu, nipo kwa ajili yenu. Ila kaka Zuberi usiniangushe.
Mimi siwezi kuwaangusha. Yaani kitu ambacho siwezi nikafanya ni kuwaangusha. Nyinyi aminini mimi. Mimi ndo Zuberi.
Haya jamani. Kanumba anamtafuta juari wake.
Wewe weka maji bana. Ah. Hatimaye umefika. Siamini. Naitwa Zuberi.
Niambie ulichoniitia, maana ni dakika hizi mbili za kusikiliza.
Asante sana Regina. Hata dakika moja tu inatosha mimi mwamba kusimama na mwanamke mzuri mwenye sura mzuri ya upole kama wewe.
Asante kwa sifa hizo.
Kusema kweli Regina, mwenzio sipati usingizi tokea nilipokuona kwa mara ya kwanza. Moyo wangu umegubika kwa chozi lenye simanzi kila unaponijia akilini mwangu.
Jamani, nimekutana na Bunwasi, maana sio kwa mashairi haya. Haya baba, naona tu unazunguka, lakini bado sijakuelewa.
Kuzunguka kote huko Regina ni kutaka tu uelewe kuwa nina hisia na wewe. Namaanisha nakupenda. Nataka uwe mke wangu, niwe mume. Uwe mama wa watoto wangu.
Alo, mme wa mtu kaongea. Hivyo kaka, una nini cha kushawishi mwanamke hadi akakuelewa? Maana kila siku kijasho kinakutiririka kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Najua sina kazi nzuri, lakini hiyo haiwezi kuwa sababu ya mimi kushindwa kuwa kwenye mahusiano, Regina.
Kwa kazi ipi? Ya kuuza maji mtaani? Alafu sikiliza, iwe mwanzo mwisho kuja kuniongelesha upuzi wako. Tena sitaki ujinga wako, maana hivi watu wakipita hapa watajua kuna kitu kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Lakini nini tena, ukome.
Shoga yangu, naona siku hizi mambo si mabaya.
Kwa lipi shoga yangu?
Maana si kwa kuna wili huko. Ama mwenzangu ushapata bwana na
Mwanamke mazingira bibiwe hupo.
Hey! Mashosi wenye furaha zao, niambieni kunani, maana sio kwa vicheko hivyo jamani.
Mwenzangu, namwonaje shoga yetu alivyo na wili? Hapa lazima kuna kitu tu.
Kumbe hilo. Sasa ngoja niwape ubuyu mumungunye. Maana umenishinda kukaa hapa.
Hey. Tupashe mama. Acha kwanza nikae mkao wa kula.
Sasa mnamuona yule anayejiita malkia wa kijiji. Kwa sasa kawekwa hapa.
Zama kwa kina shoga yetu. Mbona kama unazunguka mbuyu?
Hey. Nani tena huyo shoga yangu?
Si huyo Regina anayejiona mwanamwali wa kijiji. Kwa sasa ni wifi yangu.
Hey.
Kwa taarifa yenu, Regina ni wifi yangu. Na muda wowote kuanzia sasa inatangaza ndoa.
Hatimaye kaka yetu kapata wa kuzikwa naye.
So wa kuzikwa naye tu, wa kuenda naye mpaka paradiso.
Mama, hiyo nimeona.
Kumekucha. Naambia mwenzangu yule nilikuja naye ameniacha. Nishawapasha mimi namfuata.
Zuberi na Regina. Wapi na wapi? Ameenda. Dada ni mbea.
Mke wa Zuberi huyo. Halo. Shoga yangu. Yaani umekuwa msiri kiasi kwamba unatangaza ndoa bila kutushirikisha sisi mashoga zako.
Adela, unaongea kuhusu nini?
Kwanza nikae chini ndio niambie vizuri. Ehe. Hebu niambie, tangu lini ukaanza mahusiano na Zuberi?
Haka mimi sina hata chembe chembe ya hisia naye.
Reji, muogope Mungu. Kijiji kizima uvumi umeshaenea kila kona, ndoa ya Zuberi na Regina, alafu wewe unakataa.
Nini?
Nini? Mimi Sofia alinifuata kisimani akaniambia kwamba muda si mrefu naenda kufunga ndoa wewe na Zuberi.
Mimi huyo?
Wewe.
Ndoa na Zuberi. Yule kinyago nimpeleke wapi mimi? Ngoja atanitambua, namfuata huko huko. Leo atanitambua. Ngoja nimfuate huko huko.
Makubwa.
Hivi we ni kiumbe gani usiyekuwa na nidhamu? Hivi ni mdudu gani aliyekuwasha? Wewe unanitangazia kwa watu kuwa mimi na wewe tunaoana.
Karibu ukae angalau tuzungumze.
Sina muda mchafu wa kupoteza kuongea na mwanaume usiyejielewa. Hivi umekaa ukachunguza kijiji kizima kuamini waazi yako? Koma kabisa. Mwanaume suruali usiyejielewa, una mbele wala nyuma.
Ujue kwamba mimi Sikiliza Regina, sikiliza nikwambie, mimi kwanza naomba pole kwa hicho kilichotokea. Lakini mimi sina hatia katika hilo. Haki ya Mungu nakwambia sina hatia. Mimi hakuna kitu chochote cha kukuzalilisha nimekifanya mimi. Kumbuka nakupenda sana Regina.
Unanipenda? Unanipenda nani wewe? Nisikilize vizuri wewe mwanaume. Tena narudia, iwe mwanzo na mwisho kulitaja jina langu popote pale. Endapo nitasikia chochote kunihusu mimi tena, utanijua mimi ndo Regina mtoto wa Mzee Rijuana.
Regina, kuna nini?
Kaka, ndo nini hiki kimetokea?
Kaka, nimekuonya sana zidi ubinti, lakini hutaki kunielewa. Ona sasa nakukuta.
Si nikalikuta limetulia wala halina wasiwasi. Nikasema leo utanitambua. Mara akaanza kuniletea zile swaga zake za kupiga magoti. We, nilimvuruga. We acha tu.
Wewe endelea tu kubwabaja utumbo. Mbona umenyamaza?
Jamani, asije kuwa na roho yangu.
He, we, aondoke aende wapi umpuzi? Kwa kitendo alichomfanyia kakaangu. Ulizani hatutakutana.
Unamwongelea huyo kinyago wenu? Kayataka mwenyewe. Wala mimi haka sikumtuma.
Kwa uzuri gani uliokuwa nao wewe? Mwanamke sura kaa imechongwa. Ukitembea ujulikani unaenda mbele wala unarudi nyuma. Tena ukome, uache kumfuatilia kaka yangu, maanake huna hata kigezo chochote cha kuwa naye.
Mimi hata simpendi huyo kaka yako. Yeye ndo kila siku kiguna njia akomi kunifuatilia.
Hey, kwa kipi ulicho nacho hadi umuumize kichwa? Tena ukome na kuambia, Iwe mwisho, siku nyingine usikanyage hizo kwato zako nyumbani kwetu.
Regina jamani, tuondoke, mimi nishachoshwa mimi.
Sha.
Alo, nenda kamfunge kamba huyo kakaako, asiendi mtaani kuzurura kula mifupa kama mbwa. Nyoo. Juma mpenzi wangu, mbona hutaki kunielewa lakini?
Hebu niache kwanza. Hivi nikuelewe kwa kipi kwa mfano? Alafu unajifanya unanipenda, kumbe una mahusiano yako mengine huko. Sikia, nishasikia kila kitu ya kwamba unatangaza ndoa. Mwanamke usiokuwa na hisani wewe.
No, Juma.
Niache. Ala, sikia wewe mjinga. Alafu nikwambie kitu. Kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na maisha yangu. Hata najutia kufahamiana na mwanamke msaliti kama wewe.
No, Juma, please.
Niache! Shit.
Juma, no. Juma, please, Juma.
Kesho tunatakiwa tuamkie asubuhi mapema sana.
Ndio hivyo, hiyo sio shida.
Jaribu kupambana.
Regina, samahani. Shikie bwana. Alafu nisubiri hapo, nakuja mara moja, sawa? Subiri hapo. Mambo vipi Regina? Regina, unajua ni muda mrefu sasa nasubiri majibu kuhusu lile swala langu. Na matumaini yangu leo nitapata majibu yanayoridhisha.
Hivi wewe mwanaume, mbona king'ang'anizi sana? Nishakwambia mara ngapi kwamba sikupendi, mbona ukomi? Alafu sikiliza, kitendo cha kumtuma dada yako kwenda kunizalaulisha kule kisimani sitaki. Umeshindwa kujipambania mambo yako hadi unaanza kuhusisha wanawake kwenye mambo yako.
No. Kumtuma dada yangu kukuzalisha kisimani? Mbona sielewi unachokimaanisha? Unamaanisha nini?
Sofia juzi kanizalilisha hadi kunitukana matusi ya nguoni. Sasa naomba leo iwe mwanzo mwisho, nione kama kituo cha polisi.
Sofia hawezi kufanya kitu kama hichi. Sofia huyu naimjua Sofia. Sofia umefanya nini Sofia wewe? Sofia hawezi kufanya kitu kama hichi. Huyu Sofia lazima nitambue leo. Hawezi kufanya kitu kama hichi. Unakuja kumgusa. Eh?
Mjinga tu. Sophie. Sofia. Sofia.
Kaka, usiwe na hasira kiasi hicho.
Njoo hapa mara moja. Sogea mara moja hapa. Tangu lini nikakutuma kwenda kuongelea Regina upuuzi wako? Mimi nakuuliza kwa nini tangu lini nikakutuma kwenda kuongelea Regina upuuzi?
Lakini
Funga mdomo wako. Mpuuzi mkubwa we. Sasa sikia. Sitaki kuingilia mambo yangu hata siku moja, sawa?
Sasa kuja huku. Sasa unacheka nini?
Hivyo una akili timamu kweli? Hivyo una akili timamu kweli? Au unataka kuleteana tu matatizo hapa? Wewe unafikiri ningekugonga hapa nani angepata hasara?
John.
Zuberi ni wewe?
Zuberi.
Umepatwa na nini rafiki yangu? Kusoma kote kule leo ni wakuuza maji barabarani?
Ni historia ndefu ndugu yangu.
Okay. Hamna shida. Ingia kwenye gari tuondoke. Twende. No. Achana na hizo, achana nazo. Achana nazo, achana nazo. Nifate.
Kwa nini?
Kama kweli usiwahi tabiri maisha ya mtu kwa kumtazama usoni. John ndo kumiliki gari kwenye maisha haya.
Vipi, mbona uli? Mbona unaonekana kama mwenye mawazo?
Chacha mdogo wangu, leo nimekutana na John akiwa anatembelea gari, tena sio la kuwazima, lake mwenyewe.
Kwani John yupi? Mbona mimi simjui? Hata simfahamu.
Kama unamzungumzia John yule ulisoma naye kidato cha nne.
Eh, huyo huyo. Alafu amenipeleka mpaka kwa huwezi maji. Yaani sijui kama alitolea wapi zile pesa yule.
Aha, kaka. Watu na maisha yao, Mungu kambariki. Acha na sisi tuendelee kupambana. Sofia, leta maji ya kunywa. Fanya haraka.
Daraja limevunjika. Oh, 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 oh. Daraja limevunjika.
Kwa kila maisha ya mtu kuna kuchagua, na kila hatua ina gharama zake. Je, uko tayari kulipia?
Daraja limevunjika.
Sasa nawezaje kulipia rafiki yangu? Eh? Maisha yangu yenyewe magumu.
Yaani hata kipato nachokipata kwa siku hakiwezi kukidhi mahitaji yangu. Nitatolea wapi hizo pesa za kulipia hizo gharama?
Acha kuwa mjinga Zuberi. Wewe ndio kijana uliokuwa na akili katika marafiki zangu. Lakini nashangaa leo wewe ni wa mwisho kimaisha. Mimi nitakusaidia.
Unamaanisha utanisaidia mimi?
Yes.
Asante. Nashukuru.
Usijali. Mbona ni jambo tu la kawaida. Wala haina haja ya kuniomba hivi vyote. Kuwa na amani by the way. Tumia kinywaji.
Ni baridi.
Zuberi bwana.
Hii inanyoosha koo.
So ndo hivyo bwana. Hey.
Welcome, Zuberi.
Thank you.
This is our family. Welcome to the membership. You don't have to be scared.
Thank you. Thank you.
Remember, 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 remember. Everyone wants happiness, no one needs pain, no one needs pain. But it's not possible without a rainbow, without a little rain. You cannot finish life without closing its chapters. If you want to go on, then you have to live the past as you turn the book. Kijana, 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 wewe una nyota, wewe una nyota, lakini nyota yako imefifia, na kama hutawahi kufanikiwa kimaisha, utateseka sana na mapenzi, sana na mapenzi. Ndugu jamaa, na marafiki watakutenga, ila unayo nafasi ya kubadili hatima yako. Sasa sikiliza kwa makini, sasa sikiliza kwa makini, cha kwanza unatakiwa utembee na dada yako kimapenzi, na urudi hapa moja kwa moja baada ya kumaliza bila kuoga, ili kufanikisha swala lako.
Yes, hello. Yes, hello.
Vipi Zuberi, umefanikiwa?
Ndio. Ila bado kiasi. Maana
Sikiliza Zuberi. Usije ukaniangusha. Kumbuka nafanya hivi kukusaidia.
Na hii ndo nafasi yako ya mwisho, usije ukaichezea.
Niko tayari, najua, naelewa na niko tayari kwa kila sharti. Lakini na mimi naomba muda kidogo ili nijue nini cha kufanya. Hello?
Kaka. Kaka Zuberi.
Sofia.
Kaka. Nini tatizo? Mbona unaonekana mwenye mawazo?
Hamna kitu Sofia, niko sawa.
Hapana kaka. Mimi nakujua vizuri sana. Yaani siku hizi yaani upo tofauti kabisa. Kila ukikaa peke yako unaonekana mtu mwenye mawazo kibao. Sasa naomba uniambie kipi kinachokusumbua. Tafadhali kaka.
Okay. Kaa chini. Sofia mdogo wangu. Unajua kila ninapojaribu kutazama nakumbuka chozi ulilolimwaga baada ya mama kutoweka duniani. Punde tu ulipozaliwa wewe. Najua ulitamani sana kuona uso wake, lakini hatima ikaamua. Sofia, unatakiwa ujue kwamba maisha ni kama sarafu. Furaha, maumivu ni pande mbili. Ni upande mmoja tu unaoonekana kwa wakati mmoja. Lakini kumbuka upande mwingine unasubiri zamu yake. Nitamani sana tuishi maisha mazuri ya kifahari, magari, majumba, nikusomesha katika shule nzuri za kifahari zenye wadhifa za kimataifa, lakini hizo zote zimebaki kuwa ndoto tu. Mpaka najuta mimi ni kaka gani ambaye siwezi kutimiza majukumu yangu.
Usiseme hivyo kaka. Kumbuka kuwa wewe bado ni mpambanaji.
Na shujaa wangu ninayekuamini, bado unayo nafasi. Hivyo basi usikate tamaa.
Sofia mdogo wangu, najua unaniamini, lakini hiyo ndio sababu natakiwa niwapambanie ninyi. Niwapambanie ninyi kwa sababu mimi ndio mkuu kwenye hii familia. Ila kuna kitu nataka unisaidie.
Kitu gani hicho kaka? Huenda kawa ndani ya uwezo wangu naweza kukusaidia.
Okay. Kwanza nataka unihakikishie kuwa utanisaidia. Lakini pia siri hii utakuja kumwambia mtu yeyote.
Okay. Sawa kaka, haina shida. Nakuahidi nitatunza siri, sitakuja kumwambia mtu yeyote. Lakini kwanza nataka nijue siri gani.
Kijana, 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 wewe una nyota, wewe una nyota, lakini nyota yako imefifia, na kama hutawahi kufanikiwa kimaisha, utateseka sana na mapenzi, sana na mapenzi. Ndugu jamaa, na marafiki watakutenga, ila unayo nafasi ya kubadili hatima yako. Sasa sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Cha kwanza unatakiwa utembee na dada yako kimapenzi.
Hapana kaka, kumbuka mimi ni dada yako. Mimi ni dada yako nakuheshimu sana. Siwezi kufanya hicho kitu katika maisha yangu yote.
Sofia, ulimwengu huu unakwenda kwa kasi sana mdogo wangu. Ikiwa unataka kufikia malengo, lazima uende nao kwa kasi sana, vinginevyo huwezi kufikia mafanikio.
Niache. Wacha tunako peleka huko. Vinginevyo. Oh, niache. Najuta hata kwa nini nimekaa hapa kukusikiliza. Huo ushetani wako peleka huko. Vinginevyo nitakuja kumweleza kaka Chacha upuuzi wako.
Vipi brother, mbona leo utoki? Naona kama una mpango.
Hamna mdogo wangu. Kusema kweli leo sijisikii vizuri.
Sasa vipi kuhusu wale wateja, maji yao watapataje?
Kama vipi wapitishie dumu kama 4 pale. Alafu hakikisha wamekupea malipo yako. Sawa.
Sawa. Basi baadaye.
Kazi njema.
Yes, hello. Ya, ndio. Ya, mimi ndo Bakari, Zuberi Bakari. Unasemaje? Hospitalini? Okay. Yes, okay. Hospitali gani? Sawa sawa, sawa sawa, nakuja mara moja. Sofia! Sofia!
First of all, I'm really sorry for what happened. Lakini nachoamini kuwa mgonjwa atakuwa sawa. It was just a small accident iliyompata. Lakini tatizo ni kwamba kipindi accident ina happen, kwa bahati mbaya sehemu yake ya kichwa iligonga chini, ikampelekea damu kuvuja ndani kwa ndani.
Ah, daktari, sasa itakuwaje kiafya? Haitomletea madhara yoyote?
Well, that's a small matter kitaalamu, but ina depend na mazingira ya hospitali kwa sababu mgonjwa anatakiwa kufanyiwa upasuaji as soon as possible kwa sababu inaweza mpelekea ku lose memory.
Daktari, sasa mnanisaidiaje kuhusu hilo swala la upasuaji? Maana mimi hali yangu duni sana. Isitoshe mimi ndiye baba na mimi ndiye mama.
Daktari, naomba tusaidie kakaangu apone.
That's okay. Kulingana na ukubwa wa jeraha, I can help somehow, but mgonjwa anatakiwa kupelekwa nje ya nchi ili kufanya upasuaji na inahitajika fedha kadhaa ili zoezi hilo kutimia.
Ni kiasi gani cha pesa kinachohitajika daktari?
Almost like 500,000 Kenyan shilling.
Naomba utusaidie. Naomba ufanye kila kinachowezekana kakaangu apone.
Okay. Dokta, tunaweza tukamwona mgonjwa?
Yeah, okay. Nifuateni.
Na kinachoniumiza kichwa kila kukicha mimi dua au siku ndo haijafika, maana na mimi sinasikia na Mungu wewe ndo unajua kupata kwangu na kukosa kwangu, hayo mengine mimi sijajua, oh, sijajua. Nibadili kuomba kwa siri, niombe hadharani, oh, hadharani. Naomba angalau kama milango ni ngumu kufungua, naomba angalau nifunguliwe tadiri. Naomba angalau kama milango ni ngumu kufungua, naomba angalau nifunguliwe tadiri.
Hali yangu ni ngumu, kipato kidogo, nyuma nategemewa, mfukoni ni msoto, nami ndo mkubwa, mzigo nanielemea. Au nibadili kuomba kwa siri, niombe hadhara hadharani. Tena tatizo nimeumbwa na moyo na hisia, yule nayempenda ananichukia, sina tapa kutulia, moyo mapenzi.
Daraja limevunjika. Oh, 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 oh. Daraja limevunjika. Hey, yo, yo. Daraja limevunjika.
Kaka Zuberi.
Sofia, uko sawa kweli?
Kaka, nimekubali.
Ha?
Nimekubali kufanya mapenzi na wewe.
Hali yangu ni ngumu, kipato kidogo, nyuma nategemewa, mfukoni ni msoto, nami ndo mkubwa, mzigo nanielemea. Au nibadili kuomba kwa siri, niombe hadhara hadharani. Tena tatizo nimeumbwa na moyo na hisia, yule nayempenda ananichukia, sina tapa kutulia, moyo mapenzi.
Daraja limevunjika. Oh, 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 oh. Daraja limevunjika.